Kwa mara ya kwanza ndege kubwa aina ya Airbus ya shirika la ndege Saudi Arabia imetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Akipokea ndege hiyo, waziri wa uchukuzi na ujenzi Profesa Makame Mbarawa amesema kuanza kwa safari za moja kwa moja kutoka Saudi Arabia hadi nchini Tanzania kutapunguza safari ambayo mtu alikuwa anatumia zaidi ya saa 10 kufika Saudi Arabia, lakini kwa sasa atatumia masaa 4 tu na nusu, na itakuwa inafanya safari mara 4 kwa wiki na kufanya wale ambao wanaenda kuhiji Maka kutumia muda mdogo na kutozunguka nchi nyingine ili wafike Saudi Arabia. Miongoni mwa wasafiri waliotumia ndege hiyo kwa ajili ya kwenda kuhiji Maka ni makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Hemedi Abdullah, akiambatana na mke wake.
Leo hii tunashuhudia moja ya matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya nchini Saudi Arabia mwezi Juni mwaka 2022. Ziara hiyo imewezesha kuongezeka kwa mashirika makubwa ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake nchini, ikiwemo shirika hili la ndege la serikali ya ufalme ya Saudi Arabia katika nchi zaidi ya 100 duniani katika mabara ya Afrika, Asia, Ulaya na Marekani Kaskazini. Katika bara la Afrika, Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi ya 14 ambayo shirika hili linafanya safari ya moja kwa moja, ambayo shirika hili litaanza safari ya kutoka hapa JNIA na kwenda huko uwanja wa ndege wa King Abdulaziz mara 4 kwa wiki kwa kutumia ndege hii tunaiona hapa yenye uwezo wa kubeba abiria 180 kwa wakati mmoja. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi. Kabla ujio wa ndege hii, safari ya kutoka hapa mpaka Jeddah ilikuwa inachukua takriban masaa 10. Na ndege safari hiyo ilikuwa inaanzia hapa, aidha unapitia Addis Ababa au unapitia Dubai au unapitia Doha kuelekea Jeddah, na inakuchukua karibuni masaa 10. Leo hii ndege hii imechukua takriban masaa 4.5, yaani kutoka masaa 10 mpaka masaa 4.5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia usafiri wa anga hapa nchini, na nategemea sana sasa usafiri kati ya Saudi Arabia na Tanzania utaongezeka kwa asilimia kubwa sana. Ukiondoka hapa saa 1, saa 6:15 uko Jeddah. Hii haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maamuzi ya shirika hili kuanzisha safari za ndege za ratiba maalum hapa nchini yamechagizwa kwa kiasi kikubwa pia na kuimarika kwa mazingira ya biashara na uwekezaji yaliyopelekea uhitaji wa usafiri wa anga moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda na kurudi Saudi Arabia. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania za mwaka 2022, idadi ya abiria wa kimataifa nchini inaonekana kuongezeka kwa asilimia 55 kutoka abiria 1,696,94,085 katika mwaka wa 2021 mpaka kufikia leo hii abiria 2,618,119. Hongereni sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, hongereni sana Usafiri wa Anga Tanzania, na mwenye kupewa hongera kubwa ni Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia anga letu la Tanzania. Hivyo niwahakikishie wenzetu wa shirika la ndege la Saudi Arabia ya kwamba maamuzi ya kuanzisha safari hapa nchini hususan kiwanja cha ndege hii cha JNIA ni jambo muhimu, lina tija na litakuwa na mafanikio makubwa.